Sasa mwana Bona Story, njoo kidogo ni kung'ate sikio kuhusiana na hili ambalo leo Juma Lokole ambalo ameweza kuliposti. Tunafahamu Juma amekuwa na baadhi ya siri za baadhi ya mastaa kwa sababu yuko karibu nao kidogo, ila watu wanamuita mbea kwa sababu anatoaga taarifa ambazo hajaruhusiwa kuzitoa, kwa hiyo ndio maana anaitwa mbea. Ila Juma ni mtu ambaye amekuwa na siri nyingi kidogo, ama siri za baadhi ya mastaa hapa town, hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna za ndani ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu wanatoka kimahusiano kwa hivi sasa baada ya penzi lake kuweza kuseparate na mwanadada Tunda, kwa sababu Whozu aliweza kubahatika kuwa na mahusiano na Tunda, lakini the end of the day waliweza kubahatika kupata zawadi ya mtoto, lakini mbinga zingine zikaendelea hapa katikati, penzi likaweza kustop na Tunda akahamia kwa msanii mwingine kutokea katika tasnia ya Singeli, Meja Kunta. Na leo kuna video clip ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti. Video hii inamuonesha Wema akiwa na Whozu. Ukiangalia hii video clip ambayo Juma Lokole ameiposti, unaweza ukasema kabisa hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea. Jinsi ambavyo Whozu anavyomuimbia Wema Sepetu na pozi ambazo wamekaa kwenye hii video, unaweza kabisa ukaunganisha dot na kuna kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Yale ambayo yanayosemekana huenda yakawa ndiyo. Kwa hiyo Juma alipost hiyo video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, then aliambatanisha na ujumbe ambao unaosomeka hivi: jamani wambea huku kumenoga, njoeni. Afu akaweka vimoji vya kucheka, akasema embu mpisheni Tunda Visingeli apite akae, iko kiti cha mbele, kikao ndio kwanza kimeanza huku. Pia akaambatanisha na vimoji vya kucheka. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi la jongea liko njiani. Kwa hiyo huenda yale ambayo yanayosemekana kwamba hawa watu wawili sasa hivi wanadamshi ama wanatoka kimahusiano, huenda yakawa ni kweli, kwa sababu Juma ametuita na anasema kwamba tumpishe dada yetu Tunda Visingeli, kiti cha mbele ndio cha kwake na kikao kinatakiwa kianze muda huu na ndo kwanza bado kibichi. Wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza kila everyday kupitia BONA, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, ila usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kuhusiana na hili ambalo linaloendelea. Una comment gani?